Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana. Leo hii hapa tunaenda kupata elimu kubwa sana kuhusiana na masuala ya machafuko ya hivi kwa Kiswahili air pollution inaitwaje?
Uchafuzi wa hali ya hewa.
Uchafuzi wa hali ya hewa. Okay. So niko na Simon William Mkasimongwa. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi nchini Taiwan, anasoma katika chuo kikuu cha Chang Jung Christian University ambacho kiko Taiwan, na anachukua Masters Degree ya masuala ya Safety and Health Science. Sasa leo tutazungumza masuala mengi sana kuhusiana na ubora wa hali ubora wa
Wa hali ya hewa, maana tunaita air quality.
air quality, green energy, climate change, hii mabadiliko ya tabia nchi na vitu vingine vingi sana vinavyohusiana na ubora wa hali ya hewa na uchafuzi na madhara yake. Kwa hiyo hiyo itakuwepo, lakini katika sehemu ya pili ya mahojiano haya. Lakini kwanza tumdadisi kidogo Simon kuhusiana na Taiwan na ilikuwaje katika dunia yote kubwa hii akaamua kwenda Taiwan huko. Ilikuwaje? Umekaa miaka 6 unaniambia.
Na unautafuta mwaka wa 6 sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Ilikuwaje ukajikuta huko Taiwan?
Kwa safari hii mpaka najikuta niko Taiwan, tunasema shukrani za dhati ziwarudie Jane Goodall Institute ambao wao ndio walisababisha hii hatua ya kwanza kabisa ikafanikiwa. Kwa sababu wakati nimesoma Jitegemee sekondari, kidato cha 5 na cha 6. Kwa tulikuwa tuna mtindo ule tunasema kuna zile wanakuwa wana zile wanaziita clubs za mashuleni. Kwa hiyo wakati nafanya participation, moja kati ya organization niliyokuwa nayo ni ile. Kwa hiyo wakati tunasubiria kwenda kwa mujibu wa sheria, nikaona ni vema kuliko kukaa nyumbani, bora nijiunge nao. Sasa wakati tunajiunga ndo opportunity, kwa sababu institute ni kubwa sana. Wenzetu wa Taiwan wao wakatoa hii scholarship ambayo kuna hii program, of course ilikuwa ni mpya kwa sababu program imeanzishwa 2017, kwamba tunahitaji vijana kutoka nchi tofauti tofauti, lakini lengo lao kubwa ni nchi za Afrika. Kwa hiyo tukapewa competition pale. Tulikuwa ni vijana wengi, kwa hiyo competition ilikuwa unatakiwa ujifunze kufanya kitu ambacho mtu mwingine hawezi kukifanya. Hapo ndipo ilipokuwa changamoto. Unakuja na idea ipi kwenye upande wa mazingira, community ama wanyama ambayo mtu mwingine hakuna ambaye anaweza kuifikiria kuifanya. Kwa hiyo challenge hii tulikuwa watu 8 nafikiri ndio watu ambao tulitoka. Kwa hiyo mimi project nilofanya ni kwenda kuanzisha clubs hizi za Roots and Shoots pamoja na mazingira, upandaji miti kwenye kambi za jeshi pale Lugalo pale.
Okay.
Kwa nilitumia ile opportunity kwa sababu shule ya msingi nimesoma pale. Kwa nilipitia ubavu kwa urahisi wa pale aliyokuwa mkuu wa kambi wakati huo ndo alikuwa mlezi wa wale alumni, kwa nilipata urahisi kidogo hapo. Kwa nilivyoifanya ile project, wakati narudi ofisini, mkuu ali Mr. Jafet ambaye ndiye executive director wa Roots and Shoots akasema umefanya kitu ambacho hata organization yenyewe kwa kipindi kirefu tulijaribu kukifanya na hakikuwa successful. Kwa hiyo tunakupa credit, ndicho nilipata. Safari ya Taiwan ikaanzia hapo.
Okay.
Yes.
Ndio kaenda kwenye hiki chuo hiki.
Yes.
Kinatamkwaje?
Chuo kinatamkwa Changjiang Christian University, kwa Kichina wanakiita Changlong Dashwe.
Changjiang. Nimekuelewa sasa. Maana juzi nilikuwa naangalia tamthilia fulani za Kichina, majina yanavyoandikwa na wanavyoyatamka vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti, yani vitu viwili tofauti. Kujifunza kuna kaugumu kidogo kwenye kujifunza tone zao.
Hebu niambie, Kiingereza chuo kinaitwa Changjiang.
Changjiang. Yeah, ile Gung ni Jiang.
Wao wanatamkaje?
Hivyo hivyo Chang Jung Christian University ndio kinavyotamkwa.
Ehe, lakini
Ukienda kwenye Kichina ni Changlong Dashwe.
Okay. Haya. Sasa Taiwan hiyo, au sio?
Ndio.
Umeniambia kwamba Jackson yeye kufanya naye The Diaspora Chat ni classmate wako.
Jackson ni classmate wangu, lakini pia ni mtu ambaye niko kwenye research center moja na tunasimamiwa na professor mmoja.
Ah.
Kwa ni
Kama ndugu yako kabisa huyo sasa hivi.
of course nimeanza naye undergraduate na mpaka sasa hivi tuko masters.
Okay.
Kwa tuko ofisi moja, kiti changu kiko hapa, cha kwake kiko pembeni kama tulivyokaa hapa.
Interesting.
Ndio.
Taiwan tumeweka story. Harith Jaha ni mtangazaji wetu hapa, ameweka story ya Taiwan, China wanajiandaa kivita vitu gani kama Taiwan, kama China inataka kukinukisha sijui Taiwan.
Hebu tueleze wewe uliokuwa huko na unaifahamu vizuri Taiwan. Hali ikoje huko?
Ukiangalia hii kwa sisi ambao tunaishi tunasema bado ipo kwenye level ya politics zaidi. Eh? Mchina yeye anachokifanya sawa, katangaza kwa sababu Mchina anavyochukulia Taiwan ni jimbo la kwake ambalo ni kama jimbo la waasi. Lese ni kama vile serikali ya Kongo pamoja na M23 waamue kujitenga, wamege kipande cha Kongo, waseme na sisi tuna serikali yetu na kila kitu, na ndivyo Mchina ambavyo anaichukulia. Lese tuseme kama Zanzibar waamue nao wakae kivyao, waseme wanaanzisha kila kitu, afu sisi tuseme Zanzibar ni jimbo la kwetu, lakini ni jimbo la waasi ambalo linajitegemea.
Yeah.
Kwa hiyo ndo mentality ya Mchina. Mtaiwan yeye anajichukulia kwamba ni sovereign country, na ukiishi kule ni kweli ana system yake ya kila kitu anajitegemea. Kwa hiyo hii ya sasa hivi ambayo inaendelea tunasema bado ipo kwenye level ya politics zaidi. Mchina anafanya mazoezi, wanasema kama anafanya maktaba, anapiga jaramba, lakini mazoezi yake anafanyia kuzunguka kisiwa kile kile cha Taiwan.
Yeah.
Sasa vile mazoezi yake akiwa anafanya kidogo Taiwan anakuwa kama anasema kuna ile psychological torture. Ehe, ndio kitu ambacho unaweza kusema kinaendelea, lakini maisha ndani ya Taiwan yanaendelea kama kawaida, kama umeona Dar es Salaam ulivyo, usikie tuna ugomvi na Kenya, lakini wewe hujui chochote.
Yeah.
Kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea, yani maisha yanaendelea kama kawaida, watu wanakwenda makazini, shughuli zinaendelea, yani maisha yanakwenda hivyo.
China anataka nini Taiwan?
Mchina sichokitaka ni Marekani kukaa pale.
Hataki Marekani hapo pale.
Ni kama vile Mrusi alivyokuwa hataki Marekani amsogelee karibu na Ukraine, ndivyo Mchina ambavyo hataki Marekani asogee pale alipo. Na wasiwasi wake, unajua tena wenzetu wana competition kwenye uchumi, teknolojia na elimu. Kwa hiyo mpaka kusogea Taiwan, kwa sababu kutoka Taiwan mpaka China ni just 1 hour and 40 minutes.
Ah, karibu kabisa.
Ni karibu kabisa, nipo na mdomo tu pale, hapa na umbali wote. Kwa hiyo anachokiona Mchina ni kwamba kunisogelea kwako hapa ni changamoto zaidi. Yani unasema ile atapata urahisi wa kujua movement zangu na kila kitu ambacho nakifanya. Kwa ndicho Mchina ambacho hataki Marekani asogee karibu ya eneo lake. Kwa hiyo ile oda aliyoitoa na kila kitu baada ya ule ugeni wa spika wa Marekani,
Nancy.
hapo sasa ndo Mchina akazidi kushikwa na hasira zaidi kwamba anaona anadharaulika, mamlaka yake inadharaulika kwenye republic yake mwenyewe. Kwa changamoto ndo iko hivyo. Kwa hili swala tunasema lipo kwenye level ya politics zaidi.
Okay. Nataka nijue vizuri Taiwan. Taiwan kuna nini hasa kikubwa pale? Wanatisha kwa vitu gani?
Taiwan kwa teknolojia, they are very good in technology.
Ah.
Lakini kitu kikubwa zaidi ambacho Mtaiwani tunasema ni ana ubora nacho ni zile chip semiconductors.
Yeah.
Yes. Bado hatujapata competitors enough ambao wanaweza wakacompete na Taiwan kwenye kile kipengele cha teknolojia ambacho tunakitumia kwenye kompyuta, kwenye smartphones, kwenye vipengele vingi sana. Taiwan pale ndo mzalishaji mkubwa. Kwa hiyo ndio dominator wa kile kipengele pale. Kwa unapomgusa Mtaiwani kwenye kile kipengele kwenye upande wa teknolojia ya kile kitu specific, ni kama unaitikisa dunia kwenye upande wa teknolojia kidogo, kwa sababu yeye ndio supplier mkubwa wa zile chip.
Nataka uiongee kwa ukubwa zaidi kwamba hata Apple anamtegemea Mtaiwan, si ndio?
Ndio makampuni makubwa sana yanamtegemea Mtaiwan kwenye kuproduce vile vichip vidogo vidogo ambavyo vinatumika kwenye system tofauti tofauti. Kwa hiyo tunapozungumza makampuni makubwa, kwa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani Marekani anasogea karibu zaidi kutaka kujifunza ama kujua, kwa sababu ukijua ile pale umeiteka vizuri sana level ya teknolojia kwa kubwa sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho Mtaiwani tunasema yani yuko vizuri zaidi kwenye hicho kipengele. Lakini
Kabla hujaenda kwenye kingine, kwa hiyo Taiwan katika hiyo teknolojia ya chip ni kama vile ana pishi la siri ambalo wengine hawalijui.
of course, yani kama tunasema ni yule, tunasema ni kama let's say ukienda ukitaka kujua kwa nini KFC hawa mbona nikienda Madagascar ladha yao ni ile ile, nikifika Kongo ladha yao ni ile, wana spices gani ambazo wanatumia hawa jamaa ambazo ziko konki namna hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndo changamoto inapokuja. Kwa taarifa ambazo tulizokuwa nazo according tunavyofundishwa ni kwamba Marekani alijaribu kuchukua kila kitu, kufanya procedure moja baada ya nyingine, kutengeneza product ile ile, lakini level ambayo ilifikia ni 20% tu ya 100% ya ambayo Mtaiwan alikuwa na uwezo wa kuifanya.
Yeah. Yamemshinda. Ah.
Kwa hiyo hapo Ndo changamoto inapokuja hapo. Same goes kwenye vipengele tofauti tofauti. Ni kama vile tu Mrasha anavyompigia kelele, nyinyi wote mnakuwa affected kwa sababu mafuta kule ndo yani reserve kubwa sana mafuta yeye ni kwake.
Yeah.
Kwa tutapiga kelele tunamuaffect kiuchumi, lakini sisi wenyewe pia tunaumia vile vile. Same goes to Taiwan.
Okay. Haya, nyingine.
Vingine Taiwan wana vitu vizuri vingi kwenye viwanda, products na vitu vingi.
Eh.
Of course ukiwa mwanafunzi Taiwan inakupa ruhusa ya kufanya kazi masaa 20 kwa wiki kama ukiwa kipindi cha masomo, lakini msimu wa likizo una uwezo wa kufanya mpaka masaa 40.
Mm.
Kwa hiyo tunapofanya kazi viwandani na sehemu tofauti tofauti tunajifunza mengi sana. Ukikaa na watu, hata ile system ya elimu tu na jinsi inavyowajenga watu kisaikolojia. Unakaa sehemu kiwandani, uko na mwanafunzi wa PhD, we ni undergraduate.
Mm.
Sasa nashangaa, brother, we unapokea kaposho kakubwa kakubwa vipi huku tena? Anaambia ndugu yangu, we hizi opportunity ni chache, acha tuzitumie kwa ukubwa zaidi.
Ah.
Kwa hiyo hapo ndo changamoto ambayo inakuja. Lakini kiacha mbali na hiyo,
Eh.
Taiwan ni sehemu ambayo iko tulivu kidogo. Kuna kautulivu. Licha ya zile stories ambazo unakuwa unazisikia, masuala ya ubaguzi, masuala ya sijui ugomvi. Kuna kitu ambacho tulishtuka sana wakati tunakuja Taiwan. Unaweza nikaenda sehemu nikasahau wallet yangu, let's say kwenye treni ama wapi, na nikaikuta vile vile hata baada ya siku mbili.
Mm. Eh. Hamna mtu ameigusa
Kuna mtu ambaye anaigusa.
hata kama kuna hela mle.
Okay, speaking of money, nitakupa tu story ambayo imetrend sana kama miezi miwili iliyopita.
Ehe.
Kuna wenzetu wanafanya sana vitu masuala ya recycling hayo.
Mhm.
Sasa sijui na bibi mmoja alijichanganya akatia kiasi kama cha dola NTD milioni 2 za Kitaiwani.
Mm.
Nafikiri ni parefu kidogo Tanzania tunafika almost milioni 170. Sasa wale jamaa wakati wanafanya michakato ili wapembue pembue zile taka wazifanyie recycling, wakakutana na vile vibunda vya mpunga ule.
Yeah. Mpunga ule.
Sasa kutokana na wenzetu na system ya uaminifu jinsi walivyoijenga, walitrack kwamba hiki kitu kimetokea wapi, wakaposti na matangazo.
Eh.
Bibi anakuja alihesabiwa pesa yake kama ilivyo. Just imagine milioni 2 NTD, pesa ndefu sana, unaweza kununua hata ukaanza hata na nyumba ya vyumba vitatu, lakini watu wanarudisha.
Ah. Yeah. Haikuguswa ile hela.
Haikuguswa ile hela. Na sio hivyo sasa, kuna story nyingi sana za namna hiyo.
Jamani, waaminifu kiasi hicho.
They are very good. Ni waaminifu sana kwenye kipengele hicho, tunawapa credit.
Eh.
Yaani unatembea usiku unasema yani ni kuna ile unasema niko safe, lakini ile partially safe, lakini ile unasema natembea lakini niko 100% safe.
Mm. Eh. Mm.
Of course. Hiyo ndio kitu kikubwa. System zao zinafanya kazi vizuri. Ukitizama let's say mfumo wa afya, ni haki yako kutibiwa. Tukutibu kwanza, deni tutalifikiria, tutazungumza vile baada ya wewe kupona namna gani tunaweza tukalipa hela yetu.
Ah.
Kwa hizo ni system zao.
Okay.
Wana system nzuri sana. Lakini ukiangalia wana system za kummotivate mtu kuishi, kuwa mbunifu zaidi.
Mm.
Though kuna changamoto kwa wageni kwa sababu hawakuwa wamefunguka muda mrefu sana kupokea wageni. Kwa hiyo bado wana some reformations kwenye upande wa policies zao ili kuweka mambo yaende sawa sawa.
Yeah. Okay. Okay. Na tofauti ya kiutamaduni kati ya China na Taiwan.
Hawapishani sana kwa utamaduni.
Wale wale.
Wale ni kama Tanzania tuna Mpemba.
Okay.
Ni kama Dar es Salaam na Mpemba.
Mm.
Hawapishani sana kwa tamaduni, kwa sababu hata lugha ambayo wanatumia ni moja, lakini kidogo iko simplified.
Mm.
Mchina anatumia ile ambayo iko simplified zaidi. Ni kama Kiswahili chetu hiki tumekirahisisha ili tuendane na mazingira ambayo tunaishi, lakini ukiingia sehemu tofauti nyingine wanatumia Kiswahili kile. Kwa hiyo same goes to Taiwan. Kitamaduni hawapishani sana.
Mm.
Lakini wanavyochukuliana ni tofauti. Hicho ndio kitu ambacho kinawatofautisha. Though na wao pia wana makabila yao wenyewe, lakini ngumu sana sana kabisa kuwa na ile kitu wanasema kwamba huyu ni mkabila fulani.
Mm. Okay.
Ngumu sana hicho kitu. Kwa wao wako kwenye ile level ambayo tunasema ukimgusa huyu ni Mtaiwan. Kila mtu atakwambia hivyo hivyo, I am Taiwanese. Period. Au ukisema umezoeana naye atakwambia nimetokea sehemu fulani.
Yeah.
Ila tunajua tena kwetu sisi mimi fulani bwana wewe wapi?
Mm-hmm.
Kusini.
Okay. Na maendeleo, infrastructure, miji ilivyo.
Taiwan tunasema ina pande zote, yani ina ile flavor za kila aina.
Aha.
Kuna planned na kuna maeneo mengine bado yanaendelea kuwa planned.
Okay.
Kuna yale ambayo ni well developed, lakini kuna maeneo mengine bado yanaendelea kuwa developed, especially countryside. Lakini uzuri wa Taiwan kwenye upande wa infrastructures wanafanya vizuri mno sana. Yani serikali ya Taiwan inajitahidi sana kwenye upande wa kuhakikisha miundombinu inafanya kazi sawa sawa. Kwenye upande wa maji, Taiwan wana changamoto ya maji. Maji wanategemea sana yanakuwa collected kutoka kwenye mvua. Lakini kwa umeme ni bei ni cheap sana kwa sababu wanatumia wenzetu hizi power plant, lakini wanajitahidi pia kushift kuendana na teknolojia ya dunia, kwa wanajiandaa kumove kutoka kwenye matumizi ya fossil fuel kwenda kwenye green energy. Aha. Tukija kwenye mifumo ya public transportation, hapo ndo muda mwingine mtu unaishi unakutana lise na mtu amekaa kule, unamuuliza mimi nina mwaka wa 10 hapa, ndugu yangu huna hata gari? Gari lini sasa?
Sihitaji kuwa na gari.
Sihitaji gari kwa sababu let's say unaishi mji mkubwa, kuna metros, zile stations za chini ya ardhi, eh? Let's say kwa mfano natoka hapa, natoka Tainan, nasema na kwenda Taipei, mji mkuu, nachukua high speed ni just 2 hours. Kwa basi ni safari ambayo ningetumia 4 to 5 hours, lakini kwa ile high speed ninatumia tu just 2 hours. Lakini ukishuka ndani ya mji, kwa mfano nikitumia high speed, nimekuwa guaranteed kwamba ukishuka kuna mabasi specific yanaitwa shuttle bus, nafikiri unafahamu, yale yana uwezo wa kukuchukua wewe kukupeleka sehemu yoyote for free. Kwa unapolipia ile huduma ya high speed train, tayari umeshakuwa covered na usafiri wa ndani ya mji mpaka utakapofika.
Ah.
Ukiachilia mbali hivyo, kwa sisi wanafunzi, ni vile tu kadi yako kuna zile kadi zinaitwa iPass ambayo inatakiwa tu iwe na kitu kwenye ile account yake, kwenye account yake, lakini movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa mwanafunzi ni for free. Kwa hiyo unakuta nikiwa natoka na nachukua tu treni, nikitoka treni najua nifike sehemu fulani. Hawahitaji conductor. Unajua tu let's say natoka hapa nakwenda Mbagala, basi ambayo napanda ni basi namba 1. Mabasi yanakwenda kwa namba. Kila namba ina mji. Kwa unajua nikitoka basi namba 1 napanda nakwenda Mbagala, ni just nikifika tu mimi na kadi yangu naendelea. Kituo kikifika I'm just clicking kwamba nashuka, siongee na mtu kwenda. Hiyo ni moja. Speaking of utamaduni, chokiongea wenzetu hawapendi makelele wakiwa kwenye mabasi ama kwenye public transportation.
Kimya.
Very quietly. Sasa muda mwingine sisi kwetu tunateseka, sisi ya kuongea. Kwa hiyo wenzetu wakiwa kule ni muda mwingi sana wako kwenye smartphones. Yaani muda kwa sababu wana hiyo free, kuna zile wifi free ambazo ziko let's say kila eneo ukifika.
Oh yeah. Hamna story.
Lakini hata hizo bando zao kwa bei nafuu una stream mpaka unasema asante.
Ah.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho unakuta anytime, ni muda wote. Mtu kwenye train wapi yuko busy na smartphone yake, ni hana fujo wala hana kelele. Kwa sisi sasa tukifika, lazima tupige story. Tunawapigia kelele. Kwa hiyo hapo ndo changamoto ambayo tunakutana nayo tukiwa kwenye vipengele kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ukiachia mbali hivyo, hata ukifika madukani hauna haja ya mtu kukupigia kelele.
Okay.
Njoo hiki bei hiki bei hiki. Sehemu chache sana ukifika ndo mtu akukaribisha, karibu karibu karibu. Lakini ukifika sehemu kubwa hauna shida. Fika, chukua unachokitaka, nenda kalipe, toka. Kelele hamna mtu akupigizana na kelele. Unataka kujaribu imekufiti haijakufiti, nenda pale. Unataka kupunguza, nenda pale. Kwa kila kitu kiko well planned.
Taipei ndio mji mkuu.
Taipei ni mji mkuu.
Jiji fulani amazing.
Jiji, of course. Pale ndo inakaa ile Taipei 101. Moja kati ya majengo marefu sana duniani. Iko pale. Taiwan anajitahidi sana kwenye upande wa infrastructures.
Yeah.
Sana.
We mji chuo kilicho ndo ni Tainan.
Tainan, southern part, uliokuwa mji mkuu wa zamani wa Taiwan.
Oh.
Kwa sisi ndo tuko pale.
Okay.
Kwa hiyo tuko wanasema southern part na nini, kusini kabisa, kusini magharibi mwa Taiwan ndo ambako sisi tuna reside.
Kwa hiyo ulipo na Taipei ni mbali kidogo.
Of course kwa ni kipande kirefu, kwa basi naweza nikachukua almost masaa 4 mpaka 5
Kipande. Unazungumzia Dodoma hapo.
na Dodoma hapo.
Yeah.
Lakini nikienda sasa kwa miundombinu yao kutumia high speed just 2, 1 and 45 minute or 2 complete hours nishafika na kwenda. Kwa hiyo kwa siku moja unaweza ukatembea miji mingi kwa usafiri wao ambao uko nao. Hiyo moja. Lakini wewe kama ni mgeni umefika, una uwezo, sina leseni, sipigizani kelele na mtu. Nimetoka na kwenda leseni na kikao Dodoma, nachukua high speed. Nikifika Dodoma pale, nikifika station kuna zile renting cars. Ni mimi tu na kadi yangu na amount yangu niliyokuwa nayo, I can click it.
Then nakwenda nafanya movement zangu, gari nairudisha, napanda treni narudi. Ila usafiri wao sasa wamekwambia sisi tunafanya kazi mpaka saa 6 usiku mwisho. Kwanza saa 6 jitegemee. Tafuta taxi ama uwe na usafiri wako binafsi.
Okay. Tumepewa kidogo ama tumetolewa ushamba kidogo kuambiwa maisha ya Taiwan yakoje. Nipo na Simon hapa, nilitaka tu nipate kidogo hizo experiences za Taiwan kabla ya kuingia katika kile ambacho nimemuitia hapa studio. Yeye ni mbobezi, ni msomi wa masters, anamalizia masuala ya safety na health science au usalama na sayansi ya afya. Tutazungumzia masuala mengi, changamoto ya hali ya hewa. Unajua sasa hivi mabadiliko ya tabia nchi. Juzi hapa Uingereza walikuwa na joto ambalo hawajawahi kuliona katika maisha yao, au sio? So haya yote yanatokana na yale ambayo Simon anayasomea, na atatueleza nini hasa sababu, chanzo na nini madhara na tunajiokoaje kutoka huko. So tunapata break fupi, tukirejea tuingie katika shule kidogo.